Ya miaka 18 hadi 28. Mwombaji pia awe na afya njema ya mwili pamoja na akili. Pia awe mwenye tabia njema na nidhamu nzuri. Mwombaji awe hajawahi kupatikana na hatia ya makosa ya jinai, aidha mahakamani na pengine kufungwa jela. Mwombaji awe na cheti halisi cha kuzaliwa, original birth certificate, awe na vyeti vya shule, academic certificate and school leaving certificate, awe na vyeti vya chuo, yani transcript and academic certificates. Sifa nyingine, mwombaji awe kama ni daktari, awe amemaliza mafunzo ya vitendo, internship, na pia ametunukiwa vyeti pamoja na kusajiliwa na bodi. Sifa nyingine, mwombaji awe hajatumikia jeshi la polisi au jeshi la magereza au chuo cha mafunzo au kikosi maalum cha kuzuia magendo. Hizo ndio sifa nyingine ambazo watu wanaoandikishwa jeshini wanatakiwa kuwa nazo. Sasa wenye sifa hizi na ambao wanahitaji kujiunga na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania wanatakiwa kuripoti katika kambi ya General Abdallah Twalipo iko Mgulani hapa Dar es Salaam, na waripoti tarehe 28 Agosti 2018 kuanzia saa 1 asubuhi kwa ajili ya kufanyiwa usaili. Waombaji wafike na vyeti halisi, original certificate, vya kuzaliwa na masomo, pia wajitegemee kwa usafiri, chakula na malazi. Hizo gharama zote wawe wanazitegemea, hakuna jeshi halijaandaa kumgharimia yeyote kwa kitu chochote. Yeye uje kwa gharama zako kufanyia usaili. Aidha, watakaochaguliwa na kuandikishwa jeshini watapatiwa mafunzo mbalimbali ya jeshi na yatakayowaendeleza katika taaluma zao. Wakiwa jeshini, majukumu watakayopangiwa ni yale yatakayowapa changamoto na fursa nzuri za kutumia taaluma zao. Tunawataka waje wajiunge na jeshi ili kujifunza mengi, waone mengi na watafaidi mengi.